Watoto wakanyaga. Sasa wamerudi kwa matusi, sasa wamerudi kwa matusi, sasa wamerudi kwa matusi na kuwa na frustration mingi sana. Ole yao, ole yao, ole yao. Ningependa kusema ya kwamba wale ambao walileta vurugu katika kaunti yetu ni watu wachache, ni watu wachache ambao wanajipenda, sio Waborana, sio Karayu, sio Warjita, hawana kabila, ni watu wa tumbo ndio walijaribu kuvuruga kaunti yetu. Na tunapongeza sana kwa sababu timu yetu tulikuwa na utulivu, ni watu ambao wako na akili, tulikaa tukawachezea game. Kweli ama si kweli? Tulikaa tukawachezea game. Leo kaunti yetu iko imara. Mashujaa yetu ni MCAs ya kaunti ya Isiolo. Mashujaa yetu ni MCAs ya kaunti ya Isiolo. Wako pamoja, wanafanya kazi, wanapitisha sheria, wako upande wa Oldonyiro. Kweli ama si kweli? Kwa hivyo tujipongeze sisi kama watu wa Isiolo kwa sababu tumeleta kaunti yetu katika hali nzuri sasa. Hiyo abattoir slaughterhouse ya Isiolo utafunguliwa. Ni juzi tu nafikiri county secretary yako hapa, wale wawekezaji wamekuja, pengine vijana 500 wanaweza kuandika katika abattoir ya Isiolo. Gavana yetu sasa anazunguka katika nchi ya wazungu kuleta investment, uwekezaji katika kaunti ya Isiolo. Tuta mama sio tuta, tuta mama sio tuta. Kambi yetu tunajua gavana yetu ni nani, tunajua women rep yetu ni nani, tunajua seneta yetu ni nani, tunajua wabunge wetu ni nani. Hebu watuonyeshe gavana yao ni nani? Hebu watuonyeshe gavana yao ni nani? Tuone seneta yao ni nani? Kwa hivyo watu wa Isiolo tutulieni, tuko imara. Gavana yetu ni lead team, ni team leader ya watu ambao wanajulikana kama mwanzishi wa Gavana Doyo Mumias. Sasa yangu ni kusema asanteni sana watu wa Isiolo kwa sababu mumetuletea heshima kubwa sana. Watu wa Isiolo mumetuletea heshima kubwa sana. Kwa hivyo yangu ni kusema sisi tuko imara, tumerudi kwa camp, tumerudi kwa kazi, na hema ya Gavana Guyo inajaza kila mtu. Kwa hivyo wale watu ambao wanatapatapa, tafadhali karibuni, hema yetu ni kubwa sana. Si warudi kwa hema yetu, kwa sababu hawa wenyewe sasa wanatandikana sana sana hawa wenyewe. Kwa hivyo sisi alhamdulillah tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo. Tunashukuru sana mama yetu ya kaunti kwa kutuleta pamoja na kuweza kuwasaidia wamama wa kaunti wa Isiolo. Kwa hivyo yangu ni kusema ya kwamba mulale bila wasiwasi wowote sasa. Mulale fofo. Mulale fofo. Si ndio? Kuna mambo nyingine? Si kaunti yetu iko imara? Si gavana yetu ako sawa? Basi tusikie ili apate hii maneno.